Msako dhidi ya watuhumiwa wa tukio la mauaji ambalo lilitokea huko Chunya. Ni kwamba jeshi la polisi mkoani Mbeya linawasaka watuhumiwa wawili, mmoja ni Juma Sunzima na wa pili ni Mary Diamond. Huyu mmoja ni mwanaume na huyu mwingine ni mwanamke. Wote ni wakazi wa Matundasi, wilaya ya Chunya. Wanasakwa kwa tuhuma ya tukio la mauaji ya Juma Kitemango ambaye alikuwa na miaka 48, naye ni mkazi wa Matundasi. Ni kwamba usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa kwanza mwaka 2021 huko Matundasi, Juma Kitemango mwenye miaka 48 alishambuliwa na mtuhumiwa Juma Sunzima kwa kukatwa na kitu chenye ncha kali kichwani, jicho la kushoto na utosini, na kumsababishia majeraha hadi kukimbizwa katika zahanati ya kijiji cha Matundasi kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Na ilipofika majira ya saa 6 mchana alifariki dunia huku akiendelea kupatiwa matibabu. Chanzo cha tukio hilo ni ugomvi uliotokea baina ya marehemu na mtuhumiwa baada ya mtuhumiwa kufumaniwa akiwa na mke wa marehemu aitwaye Mary Diamond wakiwa nyumbani kwa marehemu. Aidha, kwa kipindi cha miezi mitatu iliyopita, marehemu na mke wake walikuwa na mgogoro wa kimahusiano uliotokana na wivu wa kimapenzi, ambapo marehemu alikuwa akimshutumu mkewe kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mtuhumiwa. Mwili wa marehemu umefanyiwa uchunguzi wa kitabibu na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya mazishi. Upelelezi wa shauri hili unaendelea. Aidha, pia napenda kutoa wito kwa wananchi tuachane na hivi vitendo, turudi kwenye njia kuu, tuachane na vitendo vya kuwachukua wake za watu na kutembea nao. Hii inasababisha matukio ya kujeruhiwa na mara nyingine vifo. Kwa hiyo tendo kama hilo tuachane nalo na tuzidi kupeana elimu kuhusiana na kuachana na matukio kama hayo. Hilo limemsababishia huyu bwana ambaye ni mwanaume halali wa huyo mke kufa. Atawaacha watoto wanateseka na mke pia atateseka, kwa sababu huyo bwana nadhani alikuwa anampenda kwa vile alikuwa ameolewa. Kwa hiyo nawaasa wananchi kuachana na matukio kama hayo.